Kusudi la Mungu imebeba sauti ya Mungu, na sauti ya Mungu ipo ndani ya kusudi la Mungu. Habakuki kabla hajaisikia sauti ya Mungu alikuwa nje ya nafasi yake, lakini maandiko yanatuambia kwamba baada ya Habakuki kusimama katika nafasi yake alipata sauti ya Mungu kwa njia nyepesi. Sauti ya Mungu ipo ndani ya kusudi ambalo umelibeba. Tambua kwamba sauti ya Mungu imebeba majukumu, na hayo majukumu yamo ndani ya hilo kusudi ambalo Mungu amekupatia. Wengi mnapishana na sauti ya Mungu, si kwa sababu hauombi wala kufunga, lakini kwa sababu upo nje ya kusudi ambalo umelibeba. Mungu anataka ukae ndani ya kusudi ambalo amekuumbia, na unapokaa ndani ya hiyo nafasi yako, sauti ya Mungu utaisikia kwa wepesi. Utatembea kwa wepesi ndani ya safari ya kusudi ambalo umelibeba. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia 47 mstari wa 7 ya kwamba utawezaje kutulia ikiwa ndani yako kuna agizo? Mtu yeyote aliye ndani ya kusudi la Mungu hana utulivu kwa sababu ya ile agizo ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Siku zote anatafuta kulitimiza lile agizo ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Wengi hujiita nabii, hujiita mtume, kujiita mwinjilisti, kujiita mwombaji. Kama ndani yako hauna agizo ni bure. Agizo la Mungu limo ndani ya kusudi ambalo umelibeba. Watu wengi huona kazi ya Mungu ni ngumu, lakini ukweli ni kwamba kazi ya Mungu haijawahi kuwa ngumu, kwa sababu wanasema mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo kazi ya Mungu si ngumu. Ugumu unakuja pale unaposhindwa kulitambua agizo ambalo Mungu amekupatia. Unapotambua kusudi ambalo Mungu amekupatia na ukaanza kuliishi humo ndani ya kusudi, ndimo kuna maelekezo ya Roho Mtakatifu ya jinsi ya kutimiza agizo ambalo Mungu amekupatia. Anza leo safari ya kutafuta kutambua kusudi ambalo Mungu ameliweka kwenye maisha yako, na utaisikia sauti ya Mungu kwa njia nyepesi pasipo gharama ya aina yoyote. Tambua kusudi, ishi kusudi.